Berkane wanapunja nafasi. Watu wa mpira wanasema zone exploit. Unapocheza na mpinzani utakiwi kumpa nafasi. Nilisema mie tangu jana kwamba hili ni gunia la misumari unaenda kulibeba kifua wazi. Berkane ni gunia la misumari unaenda kulibeba kifua. Wanafanya zone exploit, wanakupunja nafasi. Mpanzu wa Kibu Denis jana walikuwa wapweke kama mpiga gita. Unajua mpiga gita anasema peke yake na gita lake. Timu inayokupunja nafasi. Mnaweza mkacheza mechi zile na Berkane na Simba hata mechi 100. Tutakuwa tukazi kumsema Ateba, kesho utasema Mpanzu, Abdulrazak Hamza, utageuka Yusuf Kagoma, si utamia nani? Kwa mfano jana kwenye midfield Kagoma pamoja na Ngoma walikuwa wanapewa tuition na yule Lamine Kamara.
Karibu sana mwanamichezo ili kupata taarifa zile za kimichezo hapa Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro, lakini leo tutakuwa tunazungumzia mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Berkane ambao ulichezewa kule katika mji wa Berkane na Berkane kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Mnyama kwenye fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho. Fainali ya pili itakuja kuchezwa hapa Dar es Salaam na hatujajua bado kwenye uwanja wa Amani ama ni kwenye uwanja wa hapa Dar es Salaam wa Benjamin Mkapa. Hivyo watatujuza wenyewe ni uwanja gani unaenda kucheza fainali, lakini mpaka jana taarifa ilikuwa ni ile ile kwamba uwanja wa Amani ndio mchezo wa fainali wa Simba wa nyumbani utakuja kuchezwa hapa. Niko na kocha Zuberi Mkalaboko kwa ajili ya kuendesha mjadala huu wa mchezo wa jana kati ya Simba dhidi ya RS Berkane uliochezewa kule Berkane. Kocha Zuberi, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Kocha, jana tumeshuhudia mchezo wa namna gani kwenye engo zote? Simba wamepata tabu katika maeneo mengi. Simba kwa Berkane wamepitia tabu gani?
Berkane wanapunja nafasi. Watu wa mpira wanasema zone exploit. Unapocheza na mpinzani utakiwi kumpa nafasi akiwa na mpira, utakiwi kumpa nafasi akiwa hana mpira, utakiwi kumpa nafasi kutafuta nafasi, utakiwi kumpa nafasi kutumia nafasi. Ndio zone exploit. Inachezwa na wachezaji wenye nguvu, wenye kasi, wenye uvumilivu, wanaoweza kujitoa. Sasa hili ndio eneo ambalo Simba wameteseka kwenye zone exploit. Ndio maana kuna wakati unaona Fabrice Luamba Ngoma ambaye mara nyingi tunamuona kama genius passer, pasia sana. Jana haoni hata pakupasia. Wakati mwingine hata ukipata slow in, mpira wa kurusha, huo ni urusha wapi? Hii ndio inaitwa zone exploit, unapunjwa nafasi. Upewi nafasi. Sasa mfumo huu wa kucheza huwa haujibiwi kwa kuendelea kupambana kushindana na watu. Mfumo huu wa kucheza unajibiwa kwa reaction speed. Wenzenu wanapowanyima nafasi, muwe na kasi kwenda kwenye matukio. Bahati mbaya au nzuri, timu zetu hazina quality ya wachezaji wa kasi ya matukio. Tunawahesabu kwenye mechi zao za fulani, labda ana kasi kidogo. Fulani ndio mnaokutana hizi game. Ndio maana ni rahisi tu kuchambua mechi kwa mapenzi. Na nilisema mie tangu jana kwamba hili ni gunia la misumari unaenda kulibeba kifua wazi. Berkane ni gunia la misumari unaenda kulibeba kifua. Wanafanya zone exploit, wanakupunja nafasi. Sasa una namna gani ya kucheza ya kujaribu kutoa kwenye nafasi? Unaona timu dakika 20 zote licha ya Fadlu kutoa homework kwamba dakika 20 utawapa ugumu, alishindwa hata kutafuta mbinu ya kuwajibu Berkane. Ndani ya dakika 90 Fadlu kashindwa majibu na Berkane. Kwa nini? Wakati mwingine sio kwamba ana mbinu za kufundisha watu, ana watu lakini hawawezi kuvaa mbinu. Tabu ya Simba wana kocha anaweza kaleta mbinu, wachezaji hawavai mbinu. Staili ya kucheza na Berkane maana yake mwana reaction speed, kasi ya mapambano. Nafikiri utakuwa uliona wakati fulani alivyoingia Mutale. Nilikuwa nasema mara nyingi kucheza na watu kama Berkane unahitaji wachezaji ma sprinter hapa na pale, twende tap, tap, kimbia pale. Kwa nini? Kwa sababu wanazuia nafasi. Sasa nafasi zao mkianza, unapokea mpira, unaanza kupokea mpira kama saa ya mshale ti ti, Mungu wangu mtateseka vibaya mno. Unatakiwa una wachezaji ambao wanacheza supersonic speed, tap, kaondoka, tap, kaondoka, tap, kaondoka. Maana yake sasa mna unlock zile nafasi, mnaikuta mnapata mtu katoka hapa kaenda pale, ndio mnawatoa. Lakini kucheza nao kwa staili kama ya kina Mpanzu na Kibu Denis ni tabu. Unajua Mpanzu na Kibu Denis jana walikuwa wapweke kama mpiga gita. Unajua mpiga gita anasema peke yake na gita lake. Kasa Berkane kwa staili ya kucheza yao ya kukupunja nafasi, mafuadi wenu watabaki kucheza kama wapiga gita. Ateba akabaki kama mpiga gita mpweke. Mpiga gita lazima asimame nao peke yake. Au kule mpiga kinanda yeye kabaki na mpiga gita. Mpanzu kageuzwa mpiga gita. Yule Kibu Denis kageuzwa mpiga gita. Kwa nini? Kwa sababu wale wanafanya zone exploit. Hampewi nafasi. Sasa mnafunguaje nafasi? Kuna mawili. Unapolazimisha kwenda kwao kwenye nafasi, wana mtindo wa kukupunguza usifungue nafasi. Ukiwalazimisha kuja kwao, wanabadilisha style ya kucheza. Wanafanya kitu kinaitwa direction play. Kamata mbele kwako.
Kwa sababu kuna magoli Simba wamefungwa direction play. Goli la kwanza staili yake direction play mpaka anazalisha kona. Wamekwenda kushambulia, imekwenda imedondoshwa nyuma ya walinzi. Tabu. Goli la pili ndio nafikiri uliona Kamara kazuiwa hata kwa kupiga pasi yaoni. Wakati ukicheza na Namungo na Kagera pale unamuona kipa mpigaji pasi mzuri, kwa sababu wanafanya mtindo wa kucheza wa kukupunja nafasi. Huu ndio mchezo ambao kama ulifuatilia our Paris Saint-Germain PSG, sio? Sema tunawasaidia watu wanacheza kupunja nafasi. Huu ni pa kupiga mpira, huu ni pa kupeleka mpira. Sasa ndicho ambacho anakifanya Moin Shaban wa kikosi cha RS Berkane. Ni aina ya football ambayo inachezwa safari, kwa sababu mpira unataka muda, mwelekeo na nafasi. Sasa unachokifanya, umpi mtu muda, umpi mtu mwelekeo, umpi nafasi, ndio inaitwa zone exploit style. Tunakupunja nafasi. Sasa hii tukisema watu wanafikiri timu inayokupunja nafasi, mnaweza mkacheza mechi zile na Berkane na Simba hata mechi 100. Tutakuwa tukazi kumsema Ateba, kesho utasema Mpanzu, Alf Abdulrazak Hamza, utageuka Yusuf Kagoma, si utamia nani? Kwa mfano jana kwenye midfield Kagoma pamoja na Ngoma walikuwa wanapewa tuition na yule Lamine Kamara. Ndio anaonyesha namna ya kiungo mkabaji anavyotakiwa kuwa. Kiungo mkabaji anakaba na kuchezesha timu. Sisi tuna viungo wakabaji wazuri kukaba, sio kuchezesha timu. Unaweza kukuta kuna kiungo mzuri kuchezesha timu, sio mzuri kukaba. Sasa jana walikuwa wanapewa tuition pale. Leo ilikuwa darasa, ananyang'anya, anachezesha timu, anakunyang'anya, yani unachukua mpira anakunyang'anya one on one na anachezesha timu. Na anaamua kuchezesha timu remote style au mobility. Kupiga pasi ndefu na pasi fupi. Unaona kiungo yule? Sasa sisi hatuna viungo wa namna hiyo ambaye anaamua timu ichezeje. Kamara akiamua icheze kwa transition anachezesha timu, akitaka iende na mobility inakwenda. Sasa ni mechi ambayo imeamuliwa na quality. Nilikuwa nasema hizi ni mechi za quality tena. Mkifika finali ya kama hii ni quality tu. Simba wanateseka na quality. Yaani goli zile mbili tena wale jamaa hawakuwa na finishing nzuri. Lakini mechi ya pili ni quality tu itakwenda kuamua mechi. Hata tucheza kwa Mkapa hapo. Yaani tusidanganyane kabisa, ile ni quality tu. Hata mazonge mlete mazonge. Hawa ni wachezaji wakomavu, mnakwenda kucheza wa 11 against 11. Na mbaya zaidi watakapokuja kwa Mkapa wanaongeza booster. Wanajua kwamba sasa hapa tuka exploit nafasi. Na wakikuexploit nafasi usijichanganye ukazilazimisha. Unadondoshwa mipira nyuma ya walinzi. Na unaona wanavyoweza kuendesha. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema, kwa sababu staili moja wanacheza hawa watu mpira sasa tunasema watu mpira wanasema quick ball progression. Wanakulazimisha matukio kwa usahihi wakiwa na mpira. Muwe wengi, muwe wachache, lazima muingizwe kwenye dhoruba. Wanaifanya defense shape yenu ipotee hata kama mtakuwa sita wao wako wawili. Ndio quick ball progression. Kwa nini? Mipira inapita kwenye maeneo ambayo hamko tayari. Na ndio maana unaona mashambulizi yao, Simba anafungwa goli la pili, wengi wao kuliko wale. Wanaipitisha mpira ambao kwa nini? Kwanza wana wachezaji wana improvisation. Hicho ni kitu wanacheza. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinatuumiza sisi, huwa tunataka kuchambua mechi kwa mapenzi ya ushindi bila kuangalia unacheza na mtu mwenye quality ya namna gani. Farama Davis anayo kazi ya kufanya, lakini haiwezi kufanyika ndani ya siku mbili. Quality. Wale wanaiamua mechi na quality, lakini wanacheza kwa nidhamu sana kwenye timu. Wanacheza kama timu. Sio mtu mmoja mmoja. Kila anayeingia anaisaidia timu kucheza. Simba alikuwa anacheza kila mtu mmoja mmoja. Wamenyimwa nafasi sasa. Mpanzu unamuona anapapalika. Tulishasema watu kama kina Mpanzu, kuna aina ya mechi anakuwa mzuri. Kuna aina ya mechi mtaanza kupenda vianga vyake baada ya kuangalia ubora wa timu. Mpanzu alikuwa hasaidii timu. Kibu hasaidii timu. Kwa nini?
Sababu ya substitution kwa
Wamenyimwa nafasi za kukimbia kimbia, kutiririka. Hakuna fluidity. Kwa modern football unanyimwa fluidity, kutiririka. Utatiririka wapi? Ndio kitu ambacho nimekitazama kwa RS Berkane na namna ambavyo Simba anatakiwa kufanya sasa kuja tofauti, kwa sababu wale waliingia store yenye vumbi bila barakoa. Simba matokeo yake chafya mpaka kutapika. Kwa sababu unakwenda kucheza na timu kama Berkane ambayo ina endurance speed na wachezaji ambao wako combative sana, wanakupunja nafasi na wewe bado unaenda unataka kupambana nao kwenye matukio. Mungu wangu, wakawa wanapotea. Na Fadlu kwa mara ya kwanza nimegundua naye biduada.
mbinu naye Fadlu.
Na kabisa kabisa, kwa sababu ulishaona umefanywa zone exploit. Baada ya kufanywa zone exploit, unachofanya ukiwa unanyimwa nafasi, usianze kucheza eneo dogo. Toa mipira yako mbali, nao warudi kwao, wakiwa wanakuja mnawaona. Sasa yeye anafanywa zone exploit, bado kaifanya pattern play, kiungo amezidiwa, washambuliaji wamezidiwa, viungo mabeki wamezidiwa, ni makosa. Na hii lazima tuseme sometimes wakati tunazungumza coaches wote, tuna makocha lazima wawe na ile tactical dynamism.
Tactical flexibility. Sasa Fadlu hana tactical flexibility. Tayari timu mmeshabananishwa ukutani. Mtu kakushika koo, kakupiga, anaenda kutafuta fimbo, wewe bado unasubiri pale pale. Yaani Yanga Simba wamebananishwa ukutani. Wamepigwa wewe, mtu katoka anaenda kutafuta fimbo aanze kukucharaza. Umesimama pale pale.
Anasubiri kuchalazwa.
Anasubiri kucharazwa. Kwa hiyo Simba walikabwa, wakasubiri kucharazwa. Ni makosa kwa sababu kwa staili walikuwa wanacheza Berkane. Nafikiri ninavyosema ukisikia unaelewa. Mkianza watu wakiona kufanyia zone exploit, nyinyi mkitaka kucheza ondoeni mipira, mu break through basic lines. Mnapiga mipira mirefu kwa watu wenu mbele kwa sababu Ateba alikuwepo. Sasa Ateba umemweka pale kama ni mtu ambaye unamtazama kama ni screener, atakaa pale afiche mipira, lakini hamna mipira yote ya maana alikuwa anapelekewa. Maana yake tafsiri yake wakina Dayo nani wote wanasubiri mipira mifupi mnaoanzisha katikati wanyang'anye. Lakini ibidi pale ikija mnaipiga kwenye point. Pale kwa watu ambao wanacheza remote pass, pinpoint pass. Ndio maana nikasema ukitazama hii mechi wamezidiwa mitindo ya kucheza na ubora wa timu mpaka mbinu. Lakini mtatoka hapa mtalaumu sifa Fadlu kazidiwa mpaka mbinu. Kabanwa na wale watu, yeye bado anataka kucheza na Berkane kama anacheza na Namungo. Ni bahati tu. Bahati tu. Na utu wa yule refa yule. Angeshusha na zile penalty, sema tatizo lilikuwa yale.
Kocha Zuberi Mkalaboko, ukiangalia Simba walikuwa wanaanza mashambulizi kuanzia chini waje taratibu kwa build up. Lakini ukija kuangalia kwa Berkane walikuwa wanaonekana wako wengi kwenye maeneo yote. Wakiwa kwao wako wengi, wakiwa mbele wapo wengi. Huo ni upande ambacho Fadlu alifeli.
Alifeli kwa sababu wale wanafanya full, wanasema full pitch pressing. Shinikizo eneo lote la kiwanja. Na wabaya sana wakikushinikiza eneo dogo, ambao ndo mtindo watakao kuja kucheza hapa. Mkivutika mkaenda kwenye mfumo wao wa kulazimisha kwenda wengi. Mungu wangu. Tutakuja kufungwa magoli ya ajabu hapa. Kama nidhamu haitokuwepo ya kulazimisha mrudishe magoli, si wale Masri wale. Mkivutika mnakwenda kushambulia wengi, kwa sababu wale mtu mmoja wawili wana madhara kwa mabeki wanne wa timu zetu. Mkivutika kwamba sasa kwa sababu hapa kuna namna Simba watajilipua, lakini wasio wakalipuka tena. Staili ya kucheza ya wale umeniuliza ufanyeje? Unafanya vipi kama unajua wale wana flow kwenye pitch yote? Kwanza wakupi nafasi kwa sababu walikuwa kwao. Lakini wabaya sana wakiamua kucheza kwenye mstari katikati ya halfway line wao eneo lao, wabaya sana. Kwa sababu watakuwa wanakukaribisha uje na unajua wana kasi. Sasa pasi zao zozote za usahihi mmeumia. Kwa sababu utataka fullbacks wapandishe. Na umeona wana kasi kuliko fullbacks wetu. Kilichomsaidia Kapombe, mtu alikuwa anamsaidia na track back, lakini Shabalala uliona sababu aliyoipata. Matatizo yote yalikuwa yanaanzia kwake. Una washamjua kwamba huyu mnamkata kwa pasi. Na unaona mitindo ya kupiga pasi. Wanatengeneza cut back cross. Zinafanya mpaka nyonga brother Kiamza. Cut back cross zinapigwa. Watu wanakwenda wanavunjia ndani. Sio cross inapigwa beki kacheka, wanavunjia ndani cross zao. Cut back cross. Mipira ambayo inapigwa na mawinga wa kisasa, akimbi nje anakimbilia hapo sanduku anaweka pale. Sasa staili za kucheza cut back cross ndio unaona sasa Abdullah Hamza speed cut back cross. Kuna wakati unaona kizunguzungu. Imepigwa pale, imerudi hapa. Anaogopa kubeba mzigo mzito. Kwa hivyo ni mtindo wao wa kucheza ambao nadhani Simba wanahitajika kubadilika. Na wakibadilika wawe na tahadhari. Unaweza kubadilika bila tahadhari tukaja burudani kwa wote hapa, ikawa burudani kwa wote.
Ikawa burudani kwa wenda staili ya uchezaji wa Berkane ndio imefanya kama jinsi ambavyo unazungumza, ndio imefanya Simba kutopata on target katika dakika zote 90.
Burudani kwa wote. Si nimekwambia wanakupunja nafasi. Zone exploit watu wa mpira wanaita. Wale watu wa mpira zone exploit wanajua nasema. Mwingine anataka anasoma ajue nini zone exploit. Tunakupunja nafasi. Utakuja kutoka unashangilia tu, mpira umepita, upati nafasi. Na kuna wakati nafasi sio lazima mtu imkute, unazuiwa hata wewe kuiona. Ndio wanachokifanya zone exploit.
Kuna matarajio katika mchezo wa fainali ya pili.
Bila shaka kama Simba watabadilika. Unajua hakuna tiba inayokosa mgonjwa kama umemjua anaumwa nini. Kama watakwenda kuflow vizuri, kuongeza idadi ya kushambulia, lakini wakawa na nidhamu ya kujilinda, kukava. Kwa sababu unapokwenda kushambulia uwe na nidhamu ya kukava. Wawe na uwiano wa matukio. Simba wakiwa na uwiano wa matukio, tutapata mechi. Lakini tatizo lao kubwa ni kukosa uwiano wa matukio. Umeelewa? Reactions balance, kwa maana mnakuwa na uwiano wa matukio. Kwa maana tukienda kushambulia kuna watu wanakava, ili watakapopiga mipira ya nyuma wawe na watu hivyo. Lakini sasa wale wajanja kuna wakati mwingine wanataka sio wapige mpira mikavu, wanaanza kutembea nao kwenye njia, wana mabora ana wanakimbia wale. Unajua wanatembea, unajua ukishaona mchezaji anatembea na mpira, tafsiri yake unajua nafasi ya kupeleka ana anaitafuta alazimishe. Sasa ni wajanja, utawaona mechi hapa watakapokuwa wanatokea chini watatumia kukimbia na mipira, sio kudibo, kukimbia na mpira bora ana.
Wana watu ambao wanakimbia na mipira. Umemuona yule Osama anakimbia. Bwana mdogo yule kidevu anakimbia. Kuna winga mwingine yule nani wa kwao yule anakimbia na mipira. Wakati sisi huku mtu anaanza kukimbia na mpira ni Mpanzu peke yake, Kibu kidogo. Sasa wale wanambora. Na sasa hawakimbii tu, wanakimbia na mafundi na wanakwenda. Sasa mechi ya hapa wanataka kutuchovya. Yaani mechi hapa Simba makini watachovywa, kuwachovya. Sasa watataka kuichovya Simba.
Simba watachovya.
Watataka kuwaloweka. Kwa nini wawaloweke? Watatumia maborana. Kwa nini watakuinvite uje kwenye sana? Wanajua utataka mechi. Simba atataka sana mechi. Wale ndio watakao tudhuru sasa. Kama tutakuwa hatuna watu kukava. Kwa nini utakuja watatembea. Watatembea kweli kwa sababu watakuja hapa kutembea. Kwamba sasa hapa tukienda tukatembeze. Hapa wakija ni booster tu zinafunguliwa. Watajizuia sana, mnafunguliwa booster. Ndio tutajifunza football kuizungumza kisasa. Unajua nataka kuzungumza ushabiki. Hapa watakufungulia booster. Ndio mitindo ya kucheza. Nafikiri juzi nilikuwa nakwambia kwamba hapa hili tatizo hili. Hapa sasa wanapokuja wanafungua booster. Wakija hapa watajifanya wamezuia lango lao. Lakini wakinyang'anya mipira tu mtapimana ubavu. Kwenda na watakuwa wanakimbilia ndani, hawakimbilii pembeni. Hawatashambulia pembeni, watataka hapa. Kwa sababu wewe utakuja na fullbacks wasogee, lakini wao watataka kupita ndani, central attack. Sasa ndio hapo kuwakatisha misamba mabeki sasa. Kwa sababu viungo wa Simba kwa quality na wale wameachwa mbali. Kagoma ni kiungo anayetaka kukabana, sio mzuri kuchezesha timu. Ngoma ni kiungo anayechezesha timu, sio mzuri kukaba. Unaona tatizo hiyo? Unataka kusonga ugali, maji mengi, kuni zimeloa na maji. Unaivaje huo ugali?
Hautoiva.
Sasa ukikutana na watu hivyo na kuvumilia. Lakini shida ya Kagoma na Ngoma, yaani unataka kupika ugali mkubwa na kuni mbichi. Huyu mwingine anaweza kutengeneza timu ishambulie, huyu mwingine anajua kukaba peke yake. Sasa mnapopata wakati mgumu, huyu anayekaba akiwa na mpira kucheza timu pazi. Alafu hao watu wamekupunjeni nafasi, mnateseka. Kwa hiyo ni kuna vitu ambavyo nadhani Fadlu Davids hapa, lakini anajua ugumu Fadlu. Sasa hivi ushaanza kuona mabadiliko ya lugha zimeanza kubadilika sasa. Anaanza naye kuwa mtu wa kuongea mambo ya nje ya uwanja baada ndani ya uwanja. Quality inamgharimu.
Kocha Zuberi Mkalaboko, mpira umetamatika ule, lakini inaonekana kama RS Berkane hawakufurahishwa na matokeo yale. Walitaka labda game imalizikie pale pale.
Kwanza hamna mtu asiyefurahishwa na matokeo. Wale wanaijua mechi ni dakika 180. Hawezi kushangilia, watashangilia matokeo ya mwisho. Ukiona mtu anashangilia matokeo mpira hajui. Umefunga goli mbili, unashangilia nini? Umefunga goli mbili, kuna mechi nyingine. Focus yao sasa hivi wanakuja kuanza mechi mpya hapa. Hapo wenzako wanakuja na mechi mpya. Kwamba atalinda, hawana goli nyingi za kulinda. Hapa wanataka magoli. Sasa hapa ndo mtoto kautaka.
Hapa hapa Benjamin Mkapa.
Kautaka. Berkane kautaka, Simba kautaka. Yaani hapa wanatakana hapa. Simba na Berkane hapa watatakana.
Kuna matukio umeyazungumzia kwa uchache, kwa kumalizia tu. Yale matukio hasa yaliyokuwa yanahusu penalty waliokuwa wanashinikiza RS Berkane yaende yakaangaliwa kwenye VAR. Kama referee angeenda kwenye VAR yangekuwa ni clear penalty.
Yapo matukio yanafasiri ni penalty wazi. Unaona kuna tukio mtu anamdeny mtu anakwenda kushambulia umemsukuma. Ni kudeny. Unajua sasa hivi penalty kumdeny mtu anayefunga kushambulia. Lakini nafikiri mwamuzi alikuwa amejaribu kuicontrol tempo ya mechi. Ni mwamuzi mzuri wa daraja kama lile. Lakini angekuwa anataka filimbi kama sukari, tungekuwa tunatafsiri matatizo saizi. Nikushukuru. Ile offside nakubaliana nao ni offside kwa sababu kiungo kinachofunga goli kilizidi, lakini ile penalty ile iliyokataliwa ile ilikuwa tatizo lile. Tushukuru wakati mwingine mzigo unapotoka kupungukiwa kwa kupunguziwa mzigo, lakini utakuwa na wewe usiubebe mzigo. Simba wasiubebe mzigo kwa maana kubadilika. Nadhani Simba wajiandae kushinda kiwanjani, sio nje ya uwanja. Nimesema mara nyingi na watu hawa hawana ugeni, wamecheza na Wydad ikiwa na full house. Wamebondwa hapo hapo Wydad kwao. Constantine vurugu kagoli kamoja wameondoka. Sasa hivi umeona jana hata on target upate. Sasa wakishaamua kukaa eneo lao, tabu kubwa. Tabu kubwa. Sasa mtu akwambia utoke hapa mpaka Mwenge utumie sululu kubomoa barabara. Yani wakiamua kukaa eneo lao wale ni kubomoa barabara kwa sululu hapa mpaka Mwenge. Mbezi Beach mpaka Mwenge. Ni tabu kwa sababu ya mazingira ambayo ugumu utaupitia. Lakini nadhani kwamba kuna namna ambavyo coach atakuwa na flexibility kuambia wachezaji wake na nini na nini, lakini kucheza kwa kujilipua, hatuna la kupoteza, ndio tunaweza tukapoteza kweli. Itakuwa nidhamu. Kucheza na wale ni nidhamu, kwa sababu umetuzidi vitu vingi. Utofauti wetu sisi hatuamini kuzidiwa. Mtu mwingine atasema sio quality, sio quality yao, na quality ya tofauti sasa hivi. Yaani wana quality ambayo timu zetu zinateseka. Kipindi kama hiki ndio timu zetu tutazilaumu. Oh, Mpanzu anacheza kibinafsi. Oh, sasa nini anabutua? Oh, nene. Uendi kwenye sanduku lao kwa wepesi. Na wakikunyang'anya hawana huruma. Twende na kwenu. Hii inaitwa weka tuweke. Njoo twende na kwenu. Ndio kitu ambacho nakitazama kwenye michezo.
Shukrani sana kocha Zuberi Mkalaboko.
Asante sana, asante sana.
Tulikuwa na kocha Zuberi Mkalaboko tukijadili mchezo wa jana kati ya RS Berkane dhidi ya Simba Sport Club. Ni fainali ya kombe la shirikisho ambayo ilitamatika kwa wenyeji RS Berkane kushinda bao 2-0. Mchezo mwingine, mchezo wa fainali ya pili, hatujajua bado taarifa sahihi ni zipi, kama utachezwa Amani kule Zanzibar ama utachezwa Benjamin Mkapa. Hivyo tunaendelea kufuatilia ili kukuletea taarifa mtazamaji wetu wa Bongo Headlines, lakini fainali itachezwa tarehe 25 ya mwezi huu. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera alikuwepo Medadi Usman Ndoro.